Naam, ni Pele tena, Pele na Afrika, simulizi ya utu, ustadi na sifa zake barani Afrika. Akiwa mmoja wa magwiji wa kwanza wa vijana weusi wa enzi ya television, Pele alivutia upendo na mvuto wa Afrika katika bara zima. Huku harakati za kuondoa ukoloni zikienea barani Afrika mwishoni mwa miaka 1950 na mwanzoni mwa miaka 1960. Pele alialikwa na nchi mpya zilizokuwa huru kucheza mechi ya kirafiki za kifahari na klabu yake ya Santos Football Club na timu ya taifa ya Brazil. Katika wasifu wake, Pele alisema kwamba miongo iliyofuata na safari za mara kwa mara katika bara la Afrika zilibadilisha sio tu mtazamo wangu wa ulimwengu, lakini pia jinsi ulimwengu ulivyonichukulia. Mwandishi wa almanac ya Football Club ya Santos, Guilherme Nascimento, alidokeza kwa usahihi kwamba safari za Kiafrika zilijaa hadithi kiasi kwamba hakuna mpaka wazi kati ya hadithi na ukweli. Wakati wake huko Algeria kwa mfano ulikuwa kama simulizi ya filamu. Mnamo mwaka 1965 kijana huyu aliyekuwa na umri wa miaka 24 aliwasili wakati mkurugenzi wa filamu Gillo Pontecorvo alipokuwa akiunda filamu ya The Battle of the Algiers. Kwa hiyo ilikuwa kawaida kabisa kuona mzinga ya kivita ikivuka Algiers kutoka katikati mwa jiji hadi Kasbah. Rais mpenda soka wa Algeria Ahmed Ben Bella alipanga mechi mbili za kirafiki kwa hafla hiyo, moja mjini Oran tarehe 15 Juni na moja katika mji mkuu wa Algiers siku 4 baadaye. Hata hivyo, tarehe 17 Juni, waziri wa ulinzi wa Ben Bella anaitwa Houari Boumediene alifanya mapinduzi na kumwondoa rais madarakani na kufuta mechi ya pili. Baadhi ya waandishi wa habari wanaoaminika na wanahistoria wanaamini kwamba Boumediene huenda alitumia mzozo uliokuwepo wakati wa kuwasili kwa Pele kama fursa ili kutekeleza mapinduzi yake. Karibuni sana Nyakati Njema, tukiendelea kuangalia ziara nyingi za Pele nchini Morocco hazikuwa na msukosuko katika kila jema, lakini ni hadithi tu. Ilisemekana kuwa alikuwa na maneno mazuri sana kwa wajumbe wa Morocco kwenye kombe la dunia la mwaka 1970 huko Mexico, kwani walikuwa taifa la kwanza la Kiafrika kufuzu kombe la dunia tangu Misri mnamo mwaka 1934. Katika safari nyingine alidaiwa kuzungumza kuhusu Larbi Ben Barek, rais wa Morocco wa zama zake, ambaye alichezea Olympique de Marseille na Atletico Madrid. Ikiwa mimi ndiye mfalme wa mpira wa miguu, basi Ben Barek ndiye Mungu, alitangaza Pele. Safari za Pele nchini Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia zimegubikwa na hadithi. Wakati wa safari zote mbili alipewa sifa za kipekee kwa kuleta amani katika nchi iliyokuwa mwenyeji wake. Vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa Nigeria vilipamba moto kuanzia mwaka 1967 mpaka 1970, lakini Pele alipotembelea nchi hiyo mwaka 69 kucheza mechi ya maonyesho dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria, kulikuwa na madai kwamba usitishaji vita wa saa 48 ulikuwa umetangazwa. Sina uhakika ni kweli kabisa, Pele alisema katika kitabu chake. Lakini wa Nigeria kwa hakika walihakikisha wa Biafra hawangevamia Lagos tulipokuwa huko. Alisema alikumbuka uwepo mkubwa wa kijeshi, hakukuwa na nafasi nyingi, hilo hakutokea, ingawa kama watenganishaji wa Biafra walikuwa angalau kilomita 500, yani maili 310, na kusukumwa nyuma na jeshi. Kufikia mwaka 1976, kampuni ya vinywaji baridi ya Marekani ya Pepsi Ilitumia umaarufu wa Pele katika bara na kufadhili safari ya Afrika Mashariki kwenda Kenya na Uganda kwa nyota huyo mstaafu. Huko The King alifanikiwa kuuza kinywaji hicho na kuendesha kambi tofauti za kandanda kwa wachezaji wachanga katika nchi hizo mbili. Nchini Kenya Mashariki, mashabiki walipata kiingilio katika ukumbi huo kwa kuwasilisha vifuniko vya chupa za vinywaji hivyo, 6 kwa watu wazima na 3 kwa walio wadogo. Kwa miaka mingi Pele alitembelea Msumbiji, Misri, Sudan, Senegal na Ghana. Kando na ziara ya hadhi ya juu, nembo ya Pele ilimaanisha mengi kwa wanasoka wanaochipukia kote barani Afrika. Nilipofika Ulaya, sisi wa Afrika tulikuwa na Pele, Muhammad Ali na Eusebio tu kama nyota wanaoonekana, alisema mwanasoka wa zamani wa Mali Salif Keita. Mmoja wa wanasoka mashuhuri wa Ghana, Abedi Pele Ayew, hata alipewa jina la utani la nguli huyo wa soka wa Brazil. Binafsi nilitiwa moyo sana na ukuu wake na kufananishwa naye na kubeba jina lake la kitambo wakati wote wa kucheza na kuendea. Ni fursa nzuri na heshima kubwa, aliambia British Broadcasting Corporation. Pele mara zote alikuwa mtetezi wa maendeleo ya Afrika katika mashindano ya kombe la dunia la FIFA. Utabiri wake katikati ya miaka 1970 kwamba timu ya Kiafrika ingeshinda shindano hilo kabla ya mwaka 2000 huwa ni muda motomoto kabla ya kila mchuano. Ni mada motomoto kabla ya kila mchuano kuanza. Inafaa kukumbukwa kwa chapisho lake la mwisho la mtandao wa kijamii lililojumuisha maneno machache ya pongezi kwa ajili ya michuano ya kihistoria ya kombe la dunia la Morocco nchini Qatar. Singeweza kushindwa kuipongeza Morocco kwa kampeni ya ajabu. Ni vyema kuona Afrika inang'ara. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media. Karibuni sana nyakati nyingine. Asante.